Manager Sallam SK ameamua kuachana mameneja wa wachezaji wa Simba na Yanga, na inawezekana pengine ni kama ushauri tu anawapatia hapa. So ameandika hii kwenye peji yake ya Instagram kwamba timu za mpira, naomba nitoe pongezi kwa timu ya Yanga kwa kujua jinsi ya kubrandi wachezaji wao, ila managers wa wachezaji wanabidi wajiongeze kuwaongezea kipato wateja wao kwenye endorsement. Simba mnafanya vizuri, mnaswaga na mabosi wengi wa makampuni wanaipenda Simba. Uongozi haupo vizuri kwenye branding ya wachezaji. Tuache ushabiki, wachezaji wana maisha baada ya kucheza mpira. Maslahi nje ya uwanja kwa wachezaji ndio kampeni yangu. Naitwa Mendes, ukinitukana tusi lako linaniongezea kipato. Mimi ni Simba, ila furaha yangu ya jana Mzize kuwa nyota wa mchezo. Hashtag Tanzania kwanza. So hapo ni ushauri wa Sallam kwa mameneja ambao wanawasimamia wachezaji wa hizi timu zote mbili, kwamba wahakikishe wana brand wachezaji wao, mbali na kuwa Simba na Yanga wana brand timu zao, yani wana brand wachezaji wao kama wachezaji wa kuitumikia timu, ila managers ambao wanawasimamia hawa wachezaji wana wajibu pia wa kuhakikisha wana brand wachezaji wao mmoja mmoja na kuweza kuwapatia madili ama kuwatafutia endorsement. Hapa anachokimaanisha ni kwamba wawe mabalozi wa makampuni, wawe wanatangaza makampuni nje na wachezaji wa mpira, wawe ni nembo ya makampuni fulani. Kwa hiyo ndio hiki ambacho Sallam hapa anakisema. Yeye ni manager, ameshafanya kazi na kuonyesha njia kwa kupitia Diamond Platnumz. Obviously kile ambacho amekifanya ni kikubwa sana yeye kama Sallam, na ndio maana unaona ana uwezo pia wa kushauri ama wa kusema kitu fulani kuhusiana na masuala haya ya management, kwa kuwa tayari ameshaonyesha hilo na amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo huu ni ushauri ambao Sallam anautoa kwa managers wa hawa wachezaji. Unajua wao kazi yao ni kucheza tu mpira na kuhakikisha kwamba anafanya vizuri, ila masuala ya branding ni vitu ambavyo wanahitaji watu wengine wenye utaalamu wa kuweza kuzi brand zao vizuri na kuwapatia madili mengine kama hivi ambavyo Sallam SK anasema. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Nikukumbusha pia kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.